Tupo na msanii wa nyimbo za Injili, namzungumzia Pinela, lakini pia ni influencer, balozi wa makampuni tofauti tofauti, na leo bwana ametuvuta sehemu yake ambayo pia anatangaza baadhi ya biashara zake na vitu kama hivyo. Tuko naye Pinela, kuna kitu ambacho pia ametuitia hapa. Pinela, you good?
I'm very very good. Mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Okay, kwanza hongera sana. Moja kati ya influencers ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao ni pamoja na wewe. Jina lako limekuwa kubwa sana. Tumeona the way ambavyo umekuwa ukifanya kazi na baadhi ya makampuni. Tuambie kwanza siri ni nini kwenye hili?
Siri hamnaga siri tu zaidi ya maombi.
Okay.
Mm-hmm.
Still unasali kwa Masanja, si ndio?
Niko kwa Masanja.
Okay, sawa.
Tena ni babangu wa kiroho.
Okay, sawa. Hapo hapo Pinela. Speaking about waumini wenzako pale kanisani, Jumapili labda pengine unavyokwenda kwenye ibada na wanavyokutana na zile trending zako kwenye mitandao, kwanza ukiingia kuna namna yoyote huwa hujistukii labda watakuwa wananizungumziaje, wananiangaliaje kanisani? Na
Jamani, hakuna kanisa ambalo linanipokeaga kwa bashasha kama ile kanisa. Tena ndo wananiambia keep it up. Very good. Yaani hawanaga shida kabisa.
ukimsikia mtu kwenye mitandao ama mtu wako wa karibu anasema Pinela amekuwa mdada wa mjini, unamjibuje?
Jamani mimi nini? Yaani hebu hivi kweli mimi ni mdada wa mjini? Mimi mshamba, kuna vitu sijui, mimi mwenyewe navishangaaga. Hey, kuna vitu roja mimi sijui. Hadi kuna vitu mpaka naanza, hey, hivi kumbe ndo inakuwaga hivi. Mimi sio mdada wa mjini.
Wewe unavyoelewa udada.
Tatizo jinsi ambavyo mimi naonekana ndo naonekana ndo hivyo, lakini mimi sio mdada wa mjini. Yaani mimi kwanza sijui hata wavuvi nafananaje. Nimesikia juzi kwa rafiki yangu.
Kweli?
Nakwambia.
Ushikaji wako na Esma umeanza lini?
Ushikaji wangu naisema siku zote sisi na washikaji. Actually she's my twin yule.
Ah.
Tunaitana twin kwa sababu tunafananaga sana. Yeah. Mimi na Esma tunafanana sana.
Okay.
Au nyewe hamuoni?
Kweli mnafanana.
Tunafanana mimi na Esma.
Kuna chembe chembe ya undugu labda?
Amna.
Sio kama mdogo wake na Diamond.
Najua ni mdogo wake na kuna shida gani?
Sio kama wewe ni mdogo wake.
Diamond ni kaka yangu, ni kaka.
Ah, mnawasiliana naye.
Kaka. Hapana.
Hamjai kutana. Na Fred je?
Hatuja. Bosi wangu. Vidi bosi.
Okay. Sawa, sawa. Ni msanii pekee wa nyimbo za Injili ambaye pia umekuwa na hizi endorsement tofauti tofauti.
Yeah.
Labda pengine ilikuwa ni ngumu kiasi gani wewe kupata deals kama hizi?
Haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu kwa sababu I work hard. Yeah, and I pray. Haikuwa ngumu.
Okay. Sasa hivi unafanya makampuni mangapi sasa?
Kuhesabu sasa hapo ndo shughuli.
Okay, matano.
Ila I only deal with big brands. Yani mimi ni mtu wa big brands, yeah. As you see, yani I'm here nini Top One Fashion, it's a big brand.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda pengine kwa watu ambao wanakutizama sasa hivi, Point Fashion wanadili na nini na nini? Tuanzie hapo kwa sababu ndio kikubwa kabisa kama kituleta leo hapa.
Jamani, karibuni sana Top One Fashion. Tuna deal na suti za kike, nguo kali za kike. Kwa hiyo, yani tunawakaribisha kila mtu, mdada, mama, msichana, mrembo. Nguo pekee ambayo you can dress and look good ni Top One Fashion tu pekee.
Okay.
Yeah.
Ni nguo za namna gani labda pengine kwa watu wanaweza kuhisi, mimi napenda nguo labda za Uturuki, za China ama zinatoka nchi gani?
Actually hapa ni Uturuki. Tuna deal na brand Roger. Yani sisi ni brands only. Kwa hiyo tuna suti, tuna trousers, tuna dress kali ndefu. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa mtu ambaye aliyeko labda Gongo la Mboto, akiona Pinela labda anatangaza Top One Fashion I think, anaweza akaogopa labda akahisi kwamba pale nguo ni kuanzia labda milioni 2, milioni 3, akawa mzito kidogo.
Yeah. Ah, jamani.
Hem, tumueleweshe mteja.
Hamna. Jamani, vipenzi vyetu, Top One Fashion hatuna bei kabisa. Tuna nguo nzuri, kuna suti kali, kuna dress nzuri. Bei zetu ni nafuu sana, mpaka 50,000, 60,000 mtu ya. Unaweza ukavaa.
Okay, labda kwa watu ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanapataje, au tayari kuna branches tofauti tofauti huko mikoani?
Of course tuna tu nini branches, kuna ya hapa nini Mwenge, alafu kuna ya Kariakoo. Yeah.
Okay.
Nje ya mkoa wa Dar es Salaam hakuna?
Ihe jamani, tunatuma mizigo kila sehemu, kila pande.
Okay.
Yeah.
Ni kuanzia age gani labda ambao natamani kuja hapa? Ni kuanzia una dada zetu wale unajua wanapenda kudress na wenyewe. Ni official zaidi ama ni zile nguo zetu labda za out na vitu kama hivyo?
Ni 15, yani kuanzia umri wa miaka 15 na kuendelea.
Okay.
Yeah.
Labda kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi tumpe location hapa ni wapi? Watu wanatamani kufahamu labda Top One Fashion iko sehemu gani?
Haya jamani, hapa tuko Mwenge Plaza, duka linaitwa Top One Fashion. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Najua sio wewe ni mtu ambaye pia mara nyingi tunakutana, si ndio eh? Watu sasa hivi wanaogopa kufanya kazi na wewe unajua. Sasa hivi umekuwa classic, yani superstar mitandaoni tunaona peji za umbea zinakuposti. Labda kampuni inatamani kufanya kazi na wewe, wanakupataje kwanza?
Wananipata jamani, kuna emails, kuna simu namba yangu, I mean Instagram, DM, yeah.
Okay. Sawa. Hapa tuseme ni wewe ni official ambassador ama ni influencer ambaye pia labda pengine una promote mkataba wa muda fulani ama ni mkataba wako kwanza ni wa muda gani na hapa umelipwa kiasi gani kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi na Pinela? Ah, bana mimi nikitaka kufanya kazi na Pinela ni kuanzia milioni 7, milioni ngapi?
Okay jamani, I'm a brand ambassador of Top One Fashion na nalipwa vizuri. Yani ukiona ninafanya duka, yani kila duka ambalo I am doing ujue analipa vizuri. Huyu dada yangu ni analipa vizuri.
Okay, analipa vizuri ndio shilingi ngapi hiyo?
Ah, analipa vizuri.
Hii ndio shilingi ngapi?
Mimi haunichukui.
Eti Kendrick unajua?
Yani haunichukui kama naona tena.
Juzi maana kuna watu walikuwa wanatambiana kule. Wale watu wa Room of Jeans walikuwa wanatambiana tambiana pale.
Mimi ni haunilipi above 10M
Mwingine akasema
Ah.
kabisa.
above.
10M.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hongera, sio swala dogo. Kuna watu wamestruggle mjini hapa na hawapati hizi deals ujue.
Kabisa. Asante.
Okay. Sawa.
Asante sana.
By the way, tunafuatilia kwenye mitandao, tuna baadhi ya comments na nini tunapitia pitia, tunaona the way ambavyo una trend na nini, watu wanakuattack sana. Hivi unazichukuliaje labda ambavyo unavyofanya matangazo ya watu na nini? Sema mama mchungaji si huyu si mtu wa dini huyu na nini. Kibiashara kwako hii ikoje labda mambo ya dini na unavyofanya haya matangazo?
Hainiathiri kitu chochote kwa sababu if wanajitoaga akili kujua ni kwamba ama hamodo jamani, mtu yoyote anaweza kunivalisha nguo ya aina yoyote. Na ndo kazi yangu. Sasa mkinibanabana hapo si nitakosa hela, basi watoe sadaka.
Okay.
We jamani, toeni sadaka hivyo.
Unasema nguo yoyote unaweza kuvaa?
Nguo yoyote ila sio kila nguo, sijasema kila nguo jamani.
Umesema, si umesema kwamba nguo yoyote.
Sijasema kila nguo, sio kila nguo ila nguo ambazo ni classic and brand kidogo ambazo zina maudhui nzuri.
Okay.
Yeah.
Lakini deals zingine zinakuja za hizi nguo ambazo pengine unazikataa.
Labda nguo za ndani labda.
Nyingi sana. Yaani hawa maduka ya chupi chupi wapo.
Okay. Sawa. Juzi kati kuna clip yako ilitambaa, uliona mitandaoni ile? Watu wanakumind wakati uko madhabahuni sio na nini.
Yeah, ile niliona. Ila hainihusu.
Watesi uliwaona walivyokuwa walikuchachukia.
Niliona ila hainihusu.
Eh?
Niliona. Niliona.
Ilikuwaje ile?
Watajua wao.
You don't care, si ndio?
I don't care. Yeah.
Unawaambiaje watu ambao wengine labda mitandaoni ambao mara nyingi huwa wanakuataki kutokana na kazi yako kwamba bana mimi ninavyokuwa kazini hii ni kazi na nini?
Keep loving me jamani, nyinyi tu endeleeni kunipenda na endeleeni kunisupport. Hii ni wanaonichukia, endeleeni kunichukia.
Wanaokuchukia.
Hamtanibadilisha chochote. Pinela tu atabaki kuwa Pinela. Na Pinela ni mmoja tu Tanzania nzima.
Na swali moja, upo kwenye ndoa, right? Kuna namna yoyote mitandao ya kijamii kuna muda ina affect mahusiano yako kutokana na kile ambacho unaongea, au pia kazi ambayo wewe unaifanya ina affect saa nyingine mahusiano yako, kwamba kuna watu unafanya nao kazi, labda shemeji anaona kama vile "Ah, sasa mbona unavuka mpaka ukizingatia una kimvuli cha
Hamna kitu kama hicho.
Dini.
dini."
Haijawahi kutokea. Na he's a big nini supporter. Ananisupportigi sana.
Okay, mume anaweza kuwa mwelewa, lakini pia mume ana ndugu pia, right? Sometimes ndugu wanaweza kuona kwamba mbona huyu sasa mkwe wetu yuko na lifestyle kama hii. Kuna namna yote ulisha
Hawajawahi kunilalamikia, mi sijui kama ndo wanalalamika ni chini chini.
Okay.
Yeah.
Na siku ikitokea labda ukaona kweli wanakulalamikia ukazipata, uko tayari kuachana na kitu ambacho
Mume kwanza na anasemaje?
Okay.
Yani kama yani mume yuko fresh na mimi niko fresh, yani.
All the best na hemu wakaribishe sasa Top One Fashion mashabiki zako na watu ambao labda pengine mara ya kwanza hawapajui hapa, labda kuna offers ambazo pia labda Pinela angependa kuzitoka, sababu tayari sasa hivi mambo yetu back to society. Sasa hivi bana, brand imekuwa, si unajua?
Yes kabisa, as you see me jamani. I'm a brand as you see me. Haya jamani, karibuni sana sana Top One Fashion, tuna nguo kali, tumeshusha mzigo mpya. Yani new arrival zimewasili kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo hakikisha unamwambia rafiki yako, mrembo mrembo mwenzako aje afanye shopping na sisi, tunawakaribisha mikoani, tunatuma. Karibuni sana.
Okay, kwenye Instagram unapatikanaje?
Top One Fashion.
Top One Fashion.
Yes.
Okay. Thank you so much.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.